Nikashtuka sana kuona kile kidole hakipo. Nikajiambia ina maana amerudi yule mtu wa mwanzo ambaye sio baba. Nikawa nimeganda kama nimepigwa na butwaa. Alipoingia akasema, vipi, habari za muda? Mama na Lisa wakajibu. Mimi sikujibu chochote. Moyoni nikajiambia sasa kuna haja kweli ya kubadilisha mbinu ya kulishughulikia hili jambo. Baba moja kwa moja akapiga hatua na kuelekea chumbani kwake. Alipopita, mimi kwa sauti ya chini nikawaambia, huyu sio baba, hana kidole cha mwisho kwenye mguu wake wa kushoto. Mama akasema, hata mimi nimemuona. Lisa kwa mshangao na mshtuko akasema, ina maana amerudi yule wa mwanzo? Nikamjibu kwa kichwa. Mama akauliza, sasa tunafanyaje? Kabla mimi sijaongea chochote kujibu swali la mama, tukasikia sauti ya baba akiita, Mama Paskali, Mama Paskali, njoo. Mama akatuangalia kwa macho ya woga, kisha akatuambia, jamani, hamjui tu jinsi ninavyomwogopa huyu mtu, hamjui. Lisa akasema, kwa hiyo baba anajua kuhusu hili na anahusika kwenye hili. Mama akasema, hebu ngojeni, acheni mimi niende. Mama akapiga hatua akaondoka kuelekea chumbani. Mimi na Lisa tukabaki pale sebuleni tumesimama. Lisa akaniambia, sasa baba kwa nini anafanya hivi? Ana malengo gani? Mimi nikamwambia Lisa, una uhakika gani kama yeye anafanya hivi? Lisa akaniambia, sio rahisi kuwa sio yeye. Unataka kusema yeye hajui juu ya hiki kinachoendelea? Kama hajui, huyu aliyerudi hizi nguo amezipata wapi? Sababu hizi nguo alitoka nazo baba. Kwa hiyo ni lazima wamekutana wakabadilishana, ndio huyu akaweza kurudi hapa. Nikamwambia Lisa ashushe sauti yake, tutasikiwa. Lisa akashusha sauti akaniambia, Pasco, kwa jinsi hali ilivyo, hatutakiwi kuendelea kuishi na hili jambo kwa hii hali. Nikamuuliza, kwa hiyo tunatakiwa kufanyaje? Lisa akasema, tumwambieni kuwa yeye sio baba yetu. Tulikuwa tunataka uhakika. Uhakika tumeshaupata na tumeshajua kuwa kuna uwezekano mkubwa baba anashiriki kwenye hili, iwe kwa hiari yake au kwa kulazimishwa. Mimi nikabaki kimya, nikawa na tafakari, nikajiuliza, ina maana kweli tumweleze huyu mtu kuwa tumeshajua yeye sio baba yetu? Nikajiambia sasa tunamueleza, kama lengo lake halikuwa zuri itakuwaje? Haiwezi ikatuletea madhara. Lisa akaniambia mimi akitoka tu huko chumbani nitamweleza kuwa yeye sio baba yetu, tunamtaka baba yetu. Nikamwambia Lisa, kama tunaafikiana kuwa tumweleze yeye sio baba yetu, basi tusifanye hivyo bila uwepo wa askari polisi. Ni lazima tujihakikishie usalama wetu. Huwezi kujua wana malengo gani mpaka wanafanya hiki wanachofanya. Lisa akasema haya malengo yote baba anayajua, haiwezekani mpaka nguo anabadilishana nao. Nikamwambia inawezekana, na ninachokiona hapa, huyu alitusikia tukizungumza kuhusu fingerprint na sijui alitusikia sikiaje. Baada ya kutusikia Ona akamwambie baba arudi yeye kwa ajili ya kufungua safe kwa fingerprint, anipe cheti halafu aondoke arudi tena huyu. Lisa akaniambia kwa vyovyote vile baba anajua kuhusu hili. Nikamwambia acha tukatoe taarifa polisi, halafu tuje na polisi hapa ndio tumueleze kuwa yeye sio baba yetu, ili tuwe salama. Tukiwa na polisi, hata kama lengo lake lilikuwa baya, inakuwa ni rahisi kushindwa kutudhuru. Lisa akaniambia hilo ni wazo zuri, ila nashauri tusiendelee kuongea hii mipango yetu ya namna ya kulishughulikia hili tatizo hapa sebuleni. Kama tuliongea kuhusu fingerprint na akasikia akamwambia baba ndio aje, tunaweza kuwa tunaongea kuhusu hili akalisikia pia. Mimi moyoni nikajiambia lakini kweli. Nikaanza kujiuliza, ina maana kuna uwezekano hapa sebuleni kukawa na vinasa sauti vinavyorekodi sauti zetu? Nikaanza kukumbuka kuwa swala la cheti na fingerprint tulilizungumzia tukiwa wapi. Wakati nakumbuka, Lisa akaniambia mbona kama wapo kimya huko na mama aliitwa, kuna usalama kweli? Nikamwambia Lisa, hatujui. Lisa akaniambia hebu ngoja. Akapiga hatua kutaka kwenda. Nikamshika mkono nikamuuliza unataka kufanya nini? Lisa akaniambia nataka nikamuite mama, nijifanya hata namuuliza kitu tu, nataka kujua kama yupo salama. Nikamwambia Lisa sawa, kama kuna chochote ambacho hutokielewa wewe piga kelele. Lisa akanijibu kwa kutikisa kichwa chake kuitikia, kisha akapiga hatua kuelekea chumbani kwa mama. Nikasikia sauti ya Lisa akiita mama, mama, kisha nikasikia sauti ya mama kwa mbali akijibu kwa kusema unasemaje Lisa? Lisa akamwambia na kuomba mara moja. Nikasikia mlango wa chumbani kwa mama umefunguliwa, kisha nikawa nasikia kwa mbali sauti ya Lisa na mama wakiongea, kisha nikasikia mlango umefungwa. Lisa akarudi pale sebuleni. Nikamuuliza vipi? Lisa akaniambia mama anasema yupo sawa tu, yupo salama, kuna vitu anamwangalizia kwenye kabati. Nikamwambia Lisa, na ukiuona uso wake anaonekana ni kweli ni mtu ambaye yupo salama. Lisa akaniambia ndio, anaonekana yupo sawa tu. Nikamwambia sasa mimi ninachokiona hapa, acha mimi niende nikatoe taarifa polisi, halafu niombe nirudi na polisi hapa ili tumueleze sasa kuwa yeye sio baba yetu, atueleze baba yetu yupo wapi na kwa nini yeye yupo hapa. Lisa akaniambia sawa, lakini tutafanya hivyo bila kumshirikisha mama. Vipi kama yeye ana mawazo mengine tofauti? Nikamwambia Lisa, sasa mama tunamshirikishaje na yupo ndani huko? Sidhani kama mama atakuwa na mawazo tofauti katika hili. Mama yeye ndio ana hofu zaidi na hili, kwa sababu yeye ndio anakuwa naye karibu zaidi muda wote, na huyu mtu wanalala wote. Sidhani kama atakuwa na mawazo tofauti katika hili. Lisa akaniambia au tumuite mama halafu tumueleze. Nikamwambia huko kumuitaita mama kukizidi atahisi kitu yule. Sikia, acha mimi niende, wewe kaa karibu na simu yako, tutakuwa tunawasiliana kwa chochote.
Lisa akaniambia okay, basi sawa. Nikamwambia okay, kuwa mwangalifu. Lisa akaniambia sawa. Basi mimi nikatoka pale nyumbani moja kwa moja nikaelekea kituo cha polisi kwenda kulitolea taarifa lile jambo la baba yetu. Nilipofika kituo cha polisi nikawaeleza polisi kila kitu, kuanzia swala la safari ya baba, lakini nilivyomkata kucha siku moja kabla ya safari, nikawaelezea aliposafiri na kurudi bila kidole cha mwisho cha mguu wa kushoto, lakini bila alama mbili za mgongoni ambazo baba yetu anazo. Nikawaeleza pia kuhusu mashaka yetu na mbinu ya kutolewa cheti kwenye safe kwa kutumia fingerprint. Nikawaeleza kuwa baba yetu halisi alirudi kwa ajili ya kutoa cheti kwenye safe na alikuwa ni yeye. Tulijiridhisha na tulimuona akiwa na vidole vyote vya miguu, huku sikio lake la kushoto likiwa halijatobolewa. Baada ya polisi kusikiliza maelezo yangu, wakaandika taarifa. Kisha nikapewa askari wawili wenye silaha kwa ajili ya kurudi nao nyumbani kwenda kumweka chini ya ulinzi yule mtu anayejifanya ni baba yetu, halafu tumueleze kuwa yeye sio baba yetu. Basi tukatoka pale polisi tukawa tunaelekea nyumbani. Wakati tunatoka polisi, nikamtumia message Lisa kumjulisha kuwa ndio natoka polisi, nipo na askari wawili wenye silaha. Lisa akanijibu message akaniambia safi sana, njooni, sisi tupo sebuleni, tupo naye hapa tunaangalia TV. Basi mimi na wale askari tukaenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani bila kugonga mlango, tukafungua mlango na kuingia sebuleni. Mimi na wale askari tulipoingia tu, wale askari wakamwambia yule mtu anayefanana na baba, tulia, upo chini ya ulinzi. Hawa watoto na mama yao wanasema wewe sio baba yao. Baba yao kidole chake cha mwisho cha mguu hakijakatika na wala hajatoboa sikio. Wewe ni nani na umefuata nini hapa? Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.